Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu mwandishi wa habari, ndugu mtangazaji ambaye amekuja katika ofisi yetu ya mkuu wa wilaya ya Temeke kwa jukumu kubwa la kufanya kipindi kwa ajili ya hamasa. Mimi ninayezungumza hapa naitwa Hija Kipeleka, ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya sensa wilaya ya Temeke. Kamati hii iliundwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Herbert Mwegelo kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wakazi wa Temeke ili ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 waweze kuhesabiwa au kushiriki zoezi la sensa ambalo ni la kitaifa. Kamati hii ina watu wanane. Katika watu wanane hao mimi ndio mwenyekiti wa kamati hii, lakini pia ina katibu ambaye anaitwa Sauda Ramadhani, yeye ni katibu wa kamati. Lakini pia kuna Mheshimiwa Nuru Kasen ambaye pia ni mjumbe wa kamati. Tunaye Mheshimiwa Fela ambaye pia ni mjumbe wa kamati. Tunaye mjumbe mwingine anaitwa Anwar ambaye yeye pia ni mjumbe wa kamati hii. Oswin Mkinga pia ni mjumbe wa kamati. Kuna Veronica Lianga naye pia ni mjumbe wa kamati na Matthew ambaye pia ni mjumbe wa kamati. Lengo kuu la kamati hii ambayo imeundwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ambavyo nimesema awali, ni kuhakikisha wananchi wa Temeke wanashiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Kamati hii imeundwa tarehe 28 mwezi wa 7 2022 na imeanza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 2022 kwa kufanya mkutano na waandishi wa habari pale katika kata ya Tandika kwa nia ya kuzindua kampeni ya hamasa ya sensa ndani ya wilaya yetu. Na kampeni hiyo ya hamasa ambayo tumeipa jina ya kauli mbiu kwamba tutakwenda kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba na kaya kwa kaya. Kampeni hii imekuwa tunaifanya na katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa kuanzia tulianzia katika mechi ya Simba, mechi ya Yanga ambayo ilifanyika hapo siku ya tarehe 6, siku ya Mwananchi. Tulikuwepo pale na tukazunguka mle ndani na mabango ambayo yanaonesha hamasa ya sensa ndani ya wilaya yetu. Lakini pia tulishiriki mkutano, tulishiriki katika mbio za pole kwa maana ya da jogging ambayo ilifanyika siku hiyo hiyo, lakini ilikuwa ni asubuhi, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano la Tanzania, Mheshimiwa Zungu, naye pia tulishiriki naye katika shughuli nzima ya hamasa. Lakini isitoshe tarehe 8 mwezi wa 8 tulishiriki katika siku ya Simba kwa maana Simba Day, ambayo na yenyewe pia tulipita na tukafanya hamasa ndani ya uwanja wa Taifa, na tulizunguka katika maeneo mengi na wananchi wengi walifurahia. Hiyo tulifanya katika eneo hilo. Lakini siku iliyofuata pia tulikuwa na mkutano mwingine wa kidini ambao huu tumekuwa pia tunashiriki katika mikutano hiyo, ambapo uwanja wa Taifa pale, uwanja wa Uhuru, tulishiriki katika mkutano huo wa hamasa ya sensa. Lakini pia kuna mkutano mwingine tulifanya kule Mbagala, ulikuwa wa BAKWATA ambao ulikuwa unahusisha waumini wa dini ya Kiislamu, na wenyewe pia walishiriki kamilifu katika swala zima la hamasa. Lakini mbali ya hilo tulishiriki katika shughuli nyingine ambazo za kuhamasisha wananchi katika maeneo ya uwanja wa Taifa siku ya Simba na Yanga, ambako wananchi wengi walishiriki kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Lakini pia tulifanya vipindi na Azam Television ama Azam TV, ambao wenyewe pia walitupa muda wa kuzungumza kuelezea hamasa hii ambayo tunaizungumzia. Kama ambavyo tumesema, lengo la hamasa hii ama lengo la kamati hii ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Temeke ni kuhakikisha tunapita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba na kaya kwa kaya. Na hii tumeipanga kuzunguka kata zote 23 zilizoko ndani ya wilaya ya Temeke kwa mfumo ambao tutatumia kata mbili mbili kila siku ili kuweza kufanya hamasa husika. Hivyo basi, na hata jana tulipozungumza tulikuwepo kwenye mechi ya Azam ambako wananchi wengi wa eneo la Chamazi, Mbande na maeneo ya karibu walishiriki kamilifu katika hamasa hii katika eneo lile la uwanja wa Azam Complex. Hivyo basi, sisi ambao wanakamati tunasema mikakati yetu ambayo tunakwenda nayo Tunashirikisha makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wakiwemo viongozi wa kisiasa, wakiwemo makundi maalum ambayo ndugu zetu walemavu hao pia tunashirikiana nao katika kutoa hamasa, lakini pia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa maana ya NGOs pia na yenyewe pia tunashirikiana nazo. Lakini tukasema pia hayo pamoja tunayafanya kwa kushirikiana na makundi hayo, lakini pia tuna wazee wetu ambao na wenyewe pia ni sehemu ya hamasa hii, kwa sababu mzee atapopata taarifa vizuri ya hamasa, maanake yeye ndio atatusaidia katika kaya zile ambazo zilizopo ndani ya nyumba zetu, wataweza kutoa ufafanuzi mzuri unaohusiana na swala zima la sensa. Lakini pia wenye viti wa mitaa hao tunatarajia nao kufanya nao mikutano ambayo wenyewe pia watakuwa ni sehemu ya hamasa hii, kwa sababu wao wenye viti wa mitaa ni viongozi wa katika mitaa yetu ambao wao ndio wenye nyumba wanaozijua ndani ya mitaa. Hivyo basi makundi haya pia na yenyewe tunayahusisha. Lakini tumesema kwamba kuna watu ambao wakati mwingine inawezekana usimkute nyumbani, inawezekana usimkute sehemu nyingine yoyote, labda pengine unaweza kumkuta hata maeneo ya starehe, labda pengine kwenye baa, na huko tumesema tutafika kwa maana ya jingo tumezirekodi hizi kwa maana ya matangazo ambayo tutayaweka mle katika zile baa, ili pale anapopigwa mziki pale kwenye baa, basi DJ apate wakati walau mdogo wa kuweka yale matangazo ya sensa mara kwa mara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kwa wilaya Temeke tumejipanga. Lakini pia tumesema hata kwenye vyombo vya usafiri ambako wasafiri wengi wanasafiri, nako tumesema tutawafikia. Licha ya wasafiri, lakini kuna vyombo vya usafirishaji vya moto kama bodaboda. Hawa nao tumewekea mpango maalum wa kuwashirikisha, kwa maana wao pia ni sehemu ya tukio hili la hamasa na pia ni sehemu ya wao pia kushiriki katika sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo pia tunasema tutakwenda kwenye masoko ambako pia kuna mikusanyiko ya watu, huko nako pia tutafika. Kwa hiyo kwa wastani kwa wilaya Temeke tumeanza vizuri na tunashukuru tunapata ushirikiano kutoka katika nyanja mbalimbali. Na hivi tunavyosema leo hii tumekusudia kama hivi ambavyo tunaongea na vyombo vya habari, lakini pia tuna mpango wa kutembea katika vyombo vingine vya habari ili kuweza kufanya hamasa. Hili nalo limewekwa kwa ajili hiyo hiyo ya kuhamasisha wananchi ili waweze kushiriki tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Ni hayo ni maelezo kwa ufupi mikakati ambayo ya sisi wanatemeke nini tunachokifanya. Na hili ndio ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Temeke Jokate Mwegelo ameunda kamati mahususi kwa lengo kuu hasa la kuhakikisha wananchi walioko ndani ya Temeke wote wanahesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Asante sana kwa kunisikiliza.